Habari, karibuni darasani. Leo nitakwenda kuwafundisha tena kusuka nywele ya uzi. Yes, mimi ambaye nywele ya uzi ni nywele ambayo haipitwi na wakati hata mara moja. Okay, leo tutakata mistari ambayo itakuwa ni miwili, wa upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa angalia katika katikati kabisa ni kwenye mshipi wa pua mteja wako, kwa utagawanya nywele mbili. Na kukumbusha kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Baada ya hapo utakata viboksi vyako ambavyo vitakuwa ni triangle kama hivi ambavyo unaona. Hizi hatujasuka. Okay, tumezifunga tu na uzi chini, kisha uta crochet uzi wako na utachukua uzi nyingine kwa ajili ya kuanza kusokotea. Tunafunga chini kwa sababu ukisokota moja kwa moja, yani kwenye ngozi ya mteja, itakuwa ni rahisi kumuumiza mteja. Lakini pia ukiifunga chini nywele yako itadumu muda mrefu, pia haitomuumiza mteja kama ambavyo tungesokota moja kwa moja. Tunaelewana? Tunasokota kwa kutumia uzi na tuna crochet tunayotumia chini ni uzi. Umeona kama hivi nilivyokuambia tunafunga? Yes, kama hivi ambavyo unaona. So wakati tunaendelea kufunga nywele hii tuta crochet. Baada ya kucrochet sasa tutaenda kuchukua uzi mwingine kwa ajili ya kusokotea. Kwa hiyo unao crochet ni mwingine na unaosokota ni mwingine. Kwa hiyo tofauti na mtu mwingine unakuta ana crochet hiyo hiyo alafu anasokota hiyo hiyo. Hivyo itakuwa ni rahisi kumuumiza mteja. Tunaelewana? Lakini kama utakuwa hujaelewa, niandikie kwenye comment hapo chini, tuendelee kuelekezana tu kwa uzuri zaidi. Mbali na hapo, nawakumbusha kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa, mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Na sisi tunaposema tunafundisha basi huwa tunamaanisha. Karibuni sana. Kwa wale ambao mtasoma kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000 kwa muda miezi 4. Utajifunza mambo yote yanayohusiana na saluni, masuala ya kusuka, facial, makeup, kutengeneza kucha, jinsi ya kujali ngozi yako na vitu vingine ambavyo vinahusiana na urembo. Lakini pia kwa wale ambao utasoma kozi hii ya 600,000, ukimaliza mwanafunzi utapata na cheti chako. Okay? Mbali na hapo tuna kozi ya 300,000 kwa wewe ambao utasoma makeup na kusuka nywele aina zote. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana. Karibuni mno. So tuendelee kusuka nywele yetu. Usukaji huu sio mgumu, lakini pia nywele hizi zinadumu. Tunaelewana? Almost hata miezi miwili kwa wale ambao mnapenda kukaa na nywele sana. Lakini mimi mara nyingi nakwambia kama tunakufundisha kusuka nywele kila siku, huna haja ya kukaa na nywele zaidi ya mwezi. Tunaelewana wapenzi? So kitu kama hicho. Tuendelea kuisuka nywele yetu, tutasuka sana and then tutaenda upande wa pembeni hapo, tutaisuka tena nyingine. Kwa hiyo kumbuka nywele yetu hii tumeigawa mara mbili, alafu ile ambayo tutakuwa tumeigawa tutaigawa tena mara mbili. Tunaelewana? Kwa hiyo hii itaenda kutupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay? So tuendelea kusuka nywele yetu, nitagawa vibutu tena and then tuende tukaisuke. Lakini pia kwa wale ambao ni wageni, labda ndo mara ya kwanza umeiona hii channel, naomba nikwambie sisi huwa tunafundisha mambo yote ya saluni. Yaani unapozungumzia kusuka, kujifunza kusuka, basi unaizungumzia channel hii ya Farida Othman. Kwa hiyo nakusisitiza hakikisha umesubscribe. Lakini kwa wale ambao tayari mmesha subscribe na bado mmeendelea kujifunza na sisi, tunazidi kuwakaribisha na tuwaahidi mambo mengi mazuri mno. Yaani tutazidi kuwafundisha vitu vingi vizuri. Na kwa wale ambao mtakuwa mna maswali labda mbona nywele juu kama zimejifunga funga fulani, naomba nikwambie upande wa juu nywele zimejifunga funga kwa sababu huko juu tutakuja tutazikata hizo uzi, tutazikata hizo zinazoning'inia. Kwa hiyo utasokota urefu ambao unauhitaji wewe. Usiweke urefu sana kwa sababu kwenye kubana itakusumbua, upande wa nyuma banio ile litakuwa kubwa. Eka tu ya wastani. Okay? Yeah, kwa hiyo ndo kama hivyo, tuendelea kumalizia nywele yetu. Baada ya hapo tutakwenda kuibana nywele yetu. Kwa wewe ambaye utakuwa umeelewa na unahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, tuma SMS kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen, tutakuunga moja kwa moja kwenye group letu. Hii itakusaidia hata ukiwa unafanya mazoezi utakuwa na uwezo wa kutuma zile feedback zako kule. Oh, baada ya hapo tutakwenda kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Yeah, itachukua muda kidogo, lakini pia nikwambie nywele hii ni nzuri. Kwa wale ambao hampendi mambo mengi, kwa wale ambao hampendi kuunganisha rasta, kwa wale ambao mnapenda kuonekana simple but uwe na muonekano mzuri, hii style inakufaa sana. Yeah. Mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman.
Na huu ambao nitakwenda kuonyesha ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope kuna kitu utakuwa umejifunza. Yeah, upande wa nyuma muonekano wake utakuwa kama hivi. Tutakwenda kuibana and then tutazikutanisha zote mbili. Wengine wanaachia tu kama hivyo, unaweza ukaisuka vizuri ukaiacha au ukaziunganisha zote alafu ukazibana. Tunaelewana? Kwa ili ishike vizuri unaweza ukasuka kabisa. Yeah, kwa kitu kingine naomba nikwambie sasa. Baada ya kumtengeneza mteja wetu vizuri, tutaenda kumfanyia makeup kama hii ambayo nitakuonyesha, kwa sababu inabidi mteja wako ana muonekano mzuri. Baada ya kumfanyia makeup, huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Sasa umeona upande wa pembeni, upande wa mbele. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, seti nzima ni shilingi 200,000. Ukimaliza kumtengeneza mteja kama hivyo, unamremba na kazi yako inaonekana iko perfect. Okay? Mimi niseme asante kwa kujifunza nasi, lakini kwa mambo mengi mazuri zaidi hakikisha una subscribe. Sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Yes, nikwambie tu upo sehemu ambayo ni sahihi. Asante na endelea kujifunza nasi.